Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Bado tupo hapa katika eneo la ambao limetumika kwa ajili ya kusherehekea birthday ya Ghalib Said Mohamed GSM ambaye ametoa zawadi ya baadhi ya vitendea kazi katika hospitali hii ya Ocean Road. Kulia kwangu ni Salim Kikeke, legend himself. We call him like that kwa sababu ni mengi sana tunajifunza kutoka kwake. Nikukaribishe tena kwa mara ya pili.
Asante sana, nashukuru sana, nimefurahi kuwepo nyumbani, kurejea nyumbani na nashukuru kuweza kuwepo kwenye shughuli kama hii ambayo inakumbusha jamii kwamba kuna watu ambao huwa watu wakumbuki mara kwa mara, na nadhani ni furaha sana kwangu kuwepo katika shughuli hii ya leo.
Pengine katika maneno ambayo mkuu wa mkoa Albert Chalamila ameyagusia ni kwamba utajiri haudumu, lakini fadhila na mema ambayo unafanya duniani, hivyo ndio vitu ambavyo Watanzania wengi wangeweza kuvikumbuka. Ghalib Said Mohamed ametoa vifaa ambavyo vinaweza kuwasaidia watu wengi sana hospitali. Nini unaweza kusema juu ya hili?
Anaweza kusema mkuu wa mkoa amesema jambo muhimu, na kama alivyosema hata hii shughuli yenyewe ya GSM ni kutukumbusha sisi wote kama jamii kwamba kuna njia za kuweza kusherekea siku yako ya kuzaliwa, na moja ya njia pengine bora zaidi ni kukumbuka wale ambao wanaohitaji mkubwa sana. Na kusema kweli tunafahamu kwamba saratani ni tatizo ambalo kubwa, sio Tanzania peke yake bali duniani kote, na msaada wa vifaa hivi vya shilingi milioni 137 ni kitu ambacho hospitali ilikuwa na kihitaji na itakwenda kusaidia watu wengi sana, na fadhila hiyo watu hawawezi kusahau. Kwa hiyo nadhani pamoja na kuwa GSM ameweza kufanya hivyo, lakini ni kumbusho kwetu sote kama Watanzania kwamba kidogo tulichonacho au kingi tulichonacho tunaweza tukagawana na kusaidia watu ambao wanaohitaji kuliko wengine.
Salim Kikeke, you are back in Tanzania, back in Dar es Salaam.
Yeah.
What's your next stage? Watanzania wangependa kufahamu, tayari umeachana na BBC. So far Salim Kikeke anafanya nini?
Sasa hivi niko nafanya part time na ZIPA, Zanzibar Investment Promotion Agency ya Zanzibar kama mshauri wa habari, lakini vile vile nafanya kazi na DSTV, natengeneza kipindi kimoja kinaitwa Super Soka, kinatoka mara moja kwa wiki, tukizungumzia soka. Kwa hiyo na shughuli nyingine ndogo ndogo na hata shughuli za kijamii pia nafanya. Ndio.
Ikitokea channel yoyote ya Kitanzania ikimhitaji Salim Kikeke, are you ready to join?
Tutazungumza.
Tutazungumza.
Tutazungumza kabisa.
Lolote linawezekana.
Kila kitu kinawezekana, hakuna kisichowezekana chini ya jua.
Kuna mechi hapa imeandaliwa ya waandishi na Friends of GSM. Unakula namba ngapi leo?
Mimi nitacheza mkoba pale kama nitaruhusiwa kucheza. Maana
Shukrani sana.
Asante sana.
Thank you so much, brother.